Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Diamond Platnumz bwana, mpaka dakika ya sasa hivi inaelekea ni dakika ya 70, ni kwamba milango ni migumu, nikimaanisha kwamba haja mposti Zari the Boss Lady. Sasa mwanadada huyu mfanyabiashara kutokea pale South Africa lakini mwenye asili ya Uganda, ni kwamba leo ameweza kusherehekea siku yake ya kuzaliwa na tunaona posti mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii, lakini yeye mwenyewe ameonekana kuwa kimya na kutoweza kuzungumzia kuhusiana na ukaribu wake pamoja na Simba. Sasa Zari the Boss Lady ameweza kuweka caption nyingi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini tulitegemea kuona kwamba mapema kabisa asubuhi Diamond angeweza kumposti Zari, basi mambo yangekuwa mazuri, lakini Zari yeye mwenyewe wala hana noma, na tunaona ameweza kuposti picha akiwa pamoja na watoto jana huku akiweza kusherehekea nao, au sio? Lakini pia tukaona leo ameweza kupiga photoshoot moja kali sana na kuandika it's a whole new chapter for me, yani kwamba siku yake ya leo ni ukurasa wake mpya na Mungu anaenda kumfanyia vitu vikubwa sana katika maisha yake yeye pamoja na maisha yake, na akajitakia mwenyewe happy birthday to me. Ilikuwa ni leo na akaweka hashtag forever, au sio? Sasa watu wakaanza kujiuliza, leo ni Mama T birthday yake, lakini kwa nini Simba up this moment hajaposti chochote? Na tunakumbuka birthday ya Tanasha nayo pia ilipita kimya kimya. Sasa tunaona birthday ya Zari, tunaona mambo ni kimya mpaka sasa hivi. Sasa bwana, kuna kitu kimoja ambacho mbea mmoja kupitia mitandao ya kijamii akaweza kunipa nyepesi nyepesi. Inasemekana kwamba familia ya Dangote, familia ya Diamond Platnumz, kuna mambo hayajakaa sawa. Kwanza kabisa kuna mgogoro mkubwa sana ambao umeweza kutokea baina ya Diamond pamoja na Zari. Lakini pia inasemekana kwamba Tanasha naye pia inawezekana moja ya sababu ya Diamond kutoweza kumposti Zari. Inasemekana kwamba Tanasha endapo kama Diamond ataweza kumposti Zari, basi inawezekana kabisa kwamba kuna mambo yanaweza yakatokea na pia ikala kwa Diamond. Na hataki kabisa kufanya masihara kwa sababu tunaona kwamba kote kote kamba imekaza, na Tanashadonna Oketch pamoja na Zari tunaona ni kama wanampa kashikashi za hapa na pale, au sio? Na tunaona kabisa kwamba Tanashadonna Oketch yeye mwenyewe, au sio, yeye mwenyewe ameonekana kuwa kimya, lakini pia tunaona kabisa kwamba kuna jambo ambalo linaendelea kati yake yeye pamoja na Diamond, na mpaka sasa hivi Diamond hajamblock Tanasha, lakini pia tunaona ni kwamba Tanashadonna Oketch, au sio, ni kwamba na Diamond ni kwamba kuna kitu ambacho kiko karibu yao na kinachomfanya Diamond ashindwe kumposti Zari. Sasa ngoja nikupe nyepesi nyepesi nilizozipata. Inasemekana kwamba Tanashadonna Oketch ni kwamba yeye mwenyewe ameonekana kutoingilia maisha ya Diamond sasa hivi, lakini pia tunaona yeye mwenyewe yupo busy na kuendelea na vitu vingine, au sio? Sasa basi katika birthday yake iliyofanyika Julai 7, au sio? Julai 7, ni kwamba Tanashadonna Oketch hakuweza kupostiwa na Diamond. Kwa hiyo Julai ikapita, Julai 7 ikapita, lakini pia tukaona Diamond aliweza kumposti tu mama yake, lakini akashindwa kabisa kumposti Tanashadonna Oketch. Sasa ukizingatia bwana Naseeb Junior, inawezekana kwamba kuna mgogoro ambao umeweza kumhusu Naseeb Junior, ndio maana ameshindwa kumposti Tanasha. Sasa Endapo akimposti Tanasha, inasemekana kwamba eti kwamba Diamond akiweza kumposti Zari basi ajue kabisa kumuona Naseeb Junior itakuwa ni noma. Sasa ndio maana Diamond ameamua kukaa kimya kwa sababu anajua kabisa kwamba kitu ambacho kinaonekana sasa hivi ni kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond kuna mazungumzo ambayo yanaendelea kuhusiana na matumizi ya mtoto na vitu kama hivyo, na wasije kalumiana baadaye. Sasa tunaona Zari anataka attention, lakini sasa kitu ambacho kinaweza kumpa shida ni kwamba Diamond pamoja na Tanasha tayari washaanzisha familia, na ni kitu ambacho kitamfanya yeye Tanasha Donna Oketch kuweza kuchukua maamuzi ambayo yatakuja kumuumiza Diamond hapo baadaye, au sio? Na maamuzi hayo yataweza kumfanya Diamond Platnumz kuingia hasara. Kwanza kabisa inasemekana kwamba Tanasha Donna Oketch anatishia kumpeleka mtoto Ubelgiji na Diamond hataki kumpeleka, hataki Tanasha mpeleke huko. Kwa hiyo kuna condition ambazo amepewa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha analinda familia ya Tanasha Donna Oketch. Lakini ukiachana mbali na hivyo, ni kwamba yeye Zari mwenyewe tunajua ukaribu wake na Diamond ni sababu ya watoto na wala hamna kitu kingine. Kwa hiyo yeye pengine inawezekana haimuumi sana kwa sababu watoto wake wakiwa pamoja na Diamond basi haina shida yoyote. Lakini kikubwa ni kwamba Tanasha Donna Oketch ndiye sababu ya Diamond kutomposti Zari siku ya leo, kwa sababu akimposti watu watalinganisha kwamba kwa nini haujamposti Tanasha birthday yake. Leo hii Zari birthday yake unamposti, litakuwa ni swali gumu sana, alafu itaonekana ni mbaguzi ambaye anabagua watu. Hasa baby mama wake, kwa sababu akiposti huku naye pia Hamisa atapiga kelele, mbona hujaniposti? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaonekana kabisa vinaendelea chini kwa chini. Familia imeonekana kukaa pamoja na kuweza kuzungumza mambo pamoja, na mwisho wa siku wataweza kujua ni jinsi gani ya kuweza kuangalia namna ya kuweza kusolve matatizo ya hapa na pale, au sio? Kwa hiyo sasa ni kwamba Tanasha Donna Oketch, Diamond pamoja na Zari ni kwamba kuna mshike mshike pale, yaani kila mtu pale anavuta upande wake. Unaambiwa kwamba sasa hivi mambo ni magumu kwelikweli, na pia inasemekana kwamba Diamond pamoja na Zari hawako katika maelewano mazuri hata kidogo. Kwa hiyo kuna vinadharia vidogo vidogo ambavyo vinafanya watu hawa washindwe kuelewana, lakini ni familia ambazo kiukweli zinategemeana kwelikweli, kwa sababu kwenye matukio kama haya inabidi mtu aweze kujitoa, kwa sababu tusikumbukane tu kwenye misiba, hata kwenye furaha nako pia tunakuwa pamoja na kuweza kusherehekea. Kwa hiyo hiyo ndo news niliyoipata hapa Mtoto Media. Lakini pia kama wewe ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.